Ni mchaka mchaka wa maandalizi ya kumpokea mgombea wa urais kwa tiketi ya chama hicho ambaye anatarajiwa kuanza kuikanyaga Tabora kesho katika ardhi hii ya Watemi, na yeye mwenyewe akiwa ni mmoja ya Watemi walio pewa jina la Hangaya. Na hapa studioni kama tulivyokuahidi tutakuwa na uongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Tunaye mwenezi wa chama hicho ndugu yetu Idi Mambo, habari ya asubuhi na karibu sana.
Salama kabisa na asante sana kwa kunikaribisha. Sisi tupo tunaendelea vizuri kama jinsi ambavyo ulivyowahabarisha Watanzania hususan watu wa Tabora kwamba sisi watu wa mkoa wa Tabora hususan wana CCM na wananchi wote tuko mchaka mchaka katika jambo hili kubwa la kihistoria.
Ndio. Bwana, ya kwetu mawili matatu hapa ni kutaka kujua kwa nini Watanzania leo waweke tumaini tena kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Yale yaliyoahidiwa mwaka 2020 yametekelezwa kwa kiwango gani? Kwa mkoa wa Tabora kwenye sekta kuu muhimu, tunaweza kusema Tabora inajivunia kwenye maeneo gani?
Kwanza nishukuru kama jinsi ulivyonitambulisha kwa majina, naitwa Idi Moshi Mambo ambaye ni katibu wa siasa na uenezi wa mkoa wetu wa Tabora. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na vyama vyote viko mtaani kwa sasa vikinadi sera na ilani zao. Katika kipindi hiki tena kingine cha mwaka 2025 2030. Lakini Chama cha Mapinduzi tayari kimekwisha kuandaa taratibu zote, aidha mchakato wote unahusisha uchaguzi kwa kuwapata wagombea ambao kwa kweli watapeperusha tiketi ya chama hiki. Katika ngazi ya urais tumekwisha kuwahabarisha umma kwamba sisi wa Tanzania wana CCM tutakwenda na Samia Suluhu Hassan kwenye kiti cha urais, kwamba ndiye mgombea wetu na mgombea wake mwenza atakuwa ni Balozi Daktari Nchimbi, ambapo kwa sasa tuliwakabidhi ilani na wako mtaani wakiinadi ilani. Na katika mkoa wetu kama ulivyosema tarehe 10 tutakuwa na ujio huo. Tunakuja tena mbele kwa umma wa Watanzania kuwaomba ridhaa ya kuwa waendelee kukichagua Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunaamini kwamba yapo mambo mengi na makubwa ambayo kwa kweli mengine tuliahidi kwenye ilani, lakini mengine hayakuahidiwa kwenye ilani mnamo mwaka 2020, 2020, 2025, lakini yametekelezwa katika kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Rais amekwenda kumalizia ngwe hii ingine. Kwa kweli yapo mambo mengi ambayo ndiyo yanayotufanya Watanzania hususan wana CCM kutoka mbele na kuambia wamchague Daktari Samia Suluhu Hassan, na ninaamini watafanya hivyo kwa kuwa mambo mengi makubwa yamefanyika. Kama ulivyosema, katika sekta nyingi, sekta kubwa zote zimeguswa na mama huyu pale tu alipopata ridhaa ya kuendelea kuongoza taifa letu. Itakumbukwa tulikuwa na changamoto nyingi sana hususan katika sekta ya kilimo, ambapo ninyi wenyewe kama wanatabora mnafahamu. Mama alipoingia tulikuwa bado tuna changamoto ya upandaji wa bei za mbolea na viuatilifu mbalimbali vinavyotokana na kilimo katika mazao mbalimbali ikiwemo na tumbaku. Jambo hili ambalo lilikuwa linafanya uzalishaji wa mazao yetu katika mkoa wetu uwe na gharama kubwa zaidi kuliko hivi sasa. Lakini mama alipofika aliruhusu, aliona hili jambo na akaona sasa ni vyema serikali ikaingilia kati na yenyewe ili kumpunguzia huyu mkulima gharama za uzalishaji. Tukapata mbolea za ruzuku, lakini kwa wale watu walioko Igunga, Nzega na maeneo mengine ambako wanalima pamba, sasa wakaandaliwa utaratibu mzuri wa kuhakikisha wanapata mbolea, mbegu bure, Lakini pia na viuadudu, viuatilifu vyote wakawa wanapatiwa bure. Lakini si kana kwamba haitoshi, alikwenda mbali zaidi kuimarisha masoko yetu. Natambua katika vipindi hivyo vilivyopita kidogo zao letu la biashara, zao la tumbaku lilikuwa lina changamoto kidogo. Baada ya kuwa sasa lina shake. Leo tumbaku itakuwa inahitajika hivi, kesho itakuwa inahitajika hivi, lakini uboreshaji pia wa bei zake sokoni. Katika kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Rais ameendelea kufanya kazi hii ya kuiongoza taifa letu, kwa kweli tunaona uhimilivu mkubwa wa uzalishaji na masoko ya tumbaku. Leo Mtanzania anayeishi Tabora anaambiwa alime tumbaku na adharishe kadri ambavyo atakavyoweza, hapangiwi. Lakini si hivyo tu, bali pia bei yenyewe ya zao la tumbaku ikawa ni kubwa. Hivyo hivyo amefanya kwenye pamba. Na haya nazungumzia katika sekta tu ya kilimo, lakini hakuishia hapo kwenye sekta hii, lakini uboreshaji mkubwa wa kilimo katika namna ambavyo tunaweza tukakuza kilimo chetu. Unajua, katika kipindi kilichopita sana sana tulikuwa tukitegemea kilimo cha mvua ambacho kinatokea masika tu. Lakini serikali hii ambayo Mheshimiwa Rais ameendelea kuiongoza akasema hapana, katika kipindi hiki ambacho sasa dunia imekwenda zaidi, ni lazima tuone namna ambavyo tunavyoboresha kilimo, kwa sababu mahitaji ya kilimo yapo katika nyakati zote. Tumeendelea kuboresha mabwawa yetu ya umwagiliaji katika mkoa wetu, katika maeneo mbalimbali, na bado tunaendelea kufanya hivyo. Na kwa sababu umesema tutazungumzia yajayo ambayo yanafurahisha zaidi, ilani tena imejikita katika huko, si vyema sana niendako. Sasa hayo ni machache katika sekta ya kilimo ambayo kwa kweli tunayaona sisi kwetu kama wanatabora na wana CCM ni mafanikio makubwa sana ambayo yametekelezwa.
Na ambayo ndio msingi mkubwa wa uchumi wa mkoa wa Tabora, na unaona yametendewa kazi vya kutosha.
Uchumi wa mkoa wetu yametendewa kazi vizuri
Huko tunapokwenda tuende kabisa tuguse hapo. Ilani inasema nini? Kwa nini tu wananchi wamchague tena Dr. Samia Suluhu Hassan?
katika sekta ya kilimo. Katika kipindi hiki cha mwaka 2020 na 2025, ilani ndiyo imekuja zaidi ya namna ilivyokuja. Kwanza inaendelea kuhakikishia wanatabora na Watanzania wote kwamba pindi Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan atachaguliwa katika kipindi hiki cha mwaka 2025 2030, bado swala zima la utoaji wa mbolea ya ruzuku na viuatilifu katika mazao mengine itaendelea. Hilo ni jambo la kwanza ambalo ilani inaendelea kutuhakikishia kwamba hayo yatafanyika. Lakini jambo la pili, kama nilivyosema, tunakwenda kuboresha vizuri sasa kwa upana wake sekta ya umwagiliaji katika mkoa wetu. Tunategemea kwa mujibu wa ilani inavyosema tutapata mabwawa 4 hadi 5 kama jinsi ambavyo yatakavyotekelezwa katika maeneo mbalimbali. Kwa sasa tunaendelea na uboreshaji wa bwawa la umwagiliaji lililoko Choma na maeneo ya Nzega imetajwa hivyo, Uyui wanakwenda kunufaika, na maeneo ya Urambo wataenda kunufaika tena kwa kuchimbiwa mabwawa makubwa ya umwagiliaji na kuboresha mabwawa yaliyoko awali ambayo yatawasaidia wanatabora kuhakikisha kwamba wanafanya shughuli zao za kilimo sasa bila kutegemea mvua katika msimu wote, maana yake masika mpaka kiangazi. Hiyo katika sekta ya kilimo. Lakini uhimilivu wa masoko yetu ya tumbaku katika kipindi hiki yametajwa kwamba tutaendelea kusimamia na kuhakikisha kwamba wakulima wa zao la tumbaku wanaendelea kupata masoko ya tumbaku zao watakazolima na kufanya kuendeleza kukuza bei ya tumbaku kulingana na gharama ya uzalishaji, lakini pia na gharama ya uuzaji huko nje. Tumekwenda kubalance jambo hilo na ilani yetu imesema. Kwa hiyo katika sekta hii naona bado serikali na chama chetu kimeendelea kujipanga zaidi kuona namna gani ambavyo jambo litakaa vizuri zaidi. Ndio maana tunakuja na kuwaomba Watanzania na Wanatabora ambao 80% ni wakulima waendelee kumchagua Samia Suluhu, kwa sababu katika sekta ya kilimo mambo makubwa zaidi yanakuja katika mkoa wetu.
Kwenye swala la maendeleo, mambo muhimu ambayo yanapigiwa kelele ni pamoja na maji na umeme.
Ndio.
Chama cha Mapinduzi kimefanya nini kwa miaka 5 iliyopita na nini kinatarajia kufanya hapo mbele?
Ni kweli kabisa, itakumbukwa ndugu mtangazaji, na wewe unatambua Kwamba katika miaka hii mitano ambayo Mheshimiwa Rais amepata kibali cha kuliongoza taifa letu, tulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji katika mkoa wetu, na itakumbukwa kwamba mkoa wetu kwa kweli upatikanaji wa maji yake uko mbali sana chini ya ardhi, kwa maana tungelizungumza katika lugha ya wenzetu tungelisema katika sura namna njema zaidi, lakini tuseme tu kwamba maji haya yanapatikana kwa umbali, lakini pia hayana uhakika. Kwa hiyo utakuta kwamba serikali imekuwa ikitumia nguvu kubwa sana kuchimba visima katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu, lakini hata maji yatakapopatikana hayakai kwa muda mrefu, yatakaa kwa muda fulani, lakini baadaye yatapotea. Lakini pia miamba hii ya maji imekuwa ikihamahama, yani leo mnaweza mkapima mkakuta kuna maji, mkifanya kudrill mtakuta baada ya muda fulani ile water tap imefanyaje, imehama. Jambo hili limekuwa ni changamoto kubwa, na si tu katika Tabora manispaa au Uyui na maeneo, ni mkoa mzima changamoto hii imekuwa kubwa. Lakini kwa kuliona hilo, Daktari Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake ameendelea kuhakikisha kwamba anatuletea maji ya uhakika. Ukiachana na vyanzo hivi tulivyokuwa navyo tunavyovitegemea ya mabwawa katika maeneo yetu. Kwa mfano hapa Tabora mjini tulikuwa na vyanzo viwili, bwawa la Igombe pamoja na bwawa la Kazima. Daktari huyu akaona hapana, ni vyema kuyaleta maji sasa kutoka Ziwa Victoria, ambayo ilikuwa ni ilani ya mwaka 2020 ilitaja hivyo kwamba itahakikisha inayaleta maji katika wilaya 4 ambazo ni Nzega, Igunga, Tabora mjini pamoja na Uyui. Jambo hilo limekamilika katika maeneo hayo ambayo yalitajwa kwenye ilani yetu, yamekamilika kwa 100%. Lakini kwa kujali na kuendelea kuona namna gani ambavyo Watanzania na hususan wana Tabora wana uhitaji mkubwa wa maji, Daktari Samia Suluhu Hassan akaona haitoshi, akaona sasa ni vyema ayapeleke maji hayo kwa sababu yameshakwisha kufika Tabora, yaendelee kufika katika maeneo mengine ya mkoa na kuhakikisha kwamba mkoa wetu wenye wilaya 7 maji yote ya ziwa wilaya zote maji ya Ziwa Victoria yanafika. Mpaka sasa tuna Mheshimiwa Rais aliwekeza zaidi ya bilioni 155 56 ambazo zinahakikishia kutupelekea maji katika wilaya ya Urambo, Kaliua pamoja na wilaya ya Sikonge. Na kizuri katika hili na naomba niwajuze wa Tanzania na ndugu zangu wana Tabora kwamba kila ambapo bomba letu la maji linapita, makubaliano ni kwamba kilomita 12 kulia na kilomita 12 kushoto, katika maeneo ambalo bomba linapita, maeneo yote hayo ya kilomita 12 kulia na kushoto, watu wanaoishi katika pembezoni mwa bomba hili la maji watapata maji safi na salama kutoka Ziwa Victoria. Hii yote ni kuhakikisha kwamba changamoto hii inakwenda kutatuliwa. Lakini katika sekta ya umezungumzia sekta ya umeme, ni kweli kabisa tunashuhudia kuona changamoto kubwa ya sekta ya umeme katika kipindi kilichopita, kwamba tulikuwa tuna umeme ambao sio wa uhakika, ulikuwa una katika katika, lakini mbadala wa jambo hili na mwarobaini tayari umeshakwisha kupatikana. Daktari huyu aliona ni vyema kuendeleza mradi mkubwa wa maji wa umeme ambao ulikuwa umeanzishwa na mtangulizi wake Dr. John Pombe Magufuli, wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, bwawa lile ambalo kwa kweli na sasa tayari mitambo yote imeshakwisha kufungwa, na kinachofanyika sasa hivi, na niendelee tu kuwajuza wanatabora wenzangu, hii katika ya umeme, kinachotufanya tufanye hivi ni kwamba tunaendelea kuboresha miundombinu, na ilani imesema hivyo kwamba tunaboresha miundombinu. Sasa tumepata umeme wa uhakika, sasa kazi inayofanyika ni kuboresha miundombinu iendane na nguvu ya umeme ambao sasa tunao. Ndio maana unaona leo tutatangaza kwamba maeneo fulani yamekatwa umeme, sehemu nyingine mambo yanakaa hivi, ni kwa sababu tunafanya maboresho. Lakini uwezekano wa upatikanaji wa umeme katika kipindi hiki ni mkubwa, na sasa tunaweza tukawa na stock tukawauzia wenzetu katika nchi zingine.
Anakuja mgombea urais tarehe 10 kama ulivyosema.
Ndio.
Ratiba yake imekaeje na kwa nini safari hii kwa Tabora mjini? Tunasikia matangazo huko kwamba mkutano utafanyika viwanja vya Nane Nane Ipuli badala ya Hassan Mwinyi ambako tumezoea kuona wagombea wa Chama cha Mapinduzi wakifanyia mikutano pale.
Kwanza nitumie fursa hii kuwashukuru sana wanatabora kwa namna ambavyo wamekubali na kuitika katika jambo hili. Tarehe 10 tutakuwa na mapokezi ya Daktari Samia Suluhu Hassan Ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, lakini pia ndiye mgombea wa urais kupitia chama chetu. Tarehe 10 atakuwa na ziara katika mkoa wetu ambayo itakayoanzia katika wilaya ya Igunga, baadaye atafanya mkutano katika wilaya ya Nzega na atarejea hapa mkoani. Na siku inayofuata ataanza Uyui ambapo atafanya mkutano wake pale Ilolangulu ambapo atawasalimia na kufanya mkutano wa kampeni katika viunga vile kwa watu wa Uyui. Lakini baadaye atakwenda wilaya ya Urambo ambapo atafanya mkutano mkubwa pale wa kuwaomba wana Urambo wamuunge mkono na wakiunge mkono chama chetu katika kipindi hiki cha mwaka 2025 2030. Baadaye ataelekea Kaliua. Lakini jambo kubwa ambalo sasa litafanyika la kihistoria katika mkoa wetu itakuwa mnamo siku ya tarehe 12 ambayo ni siku ya Ijumaa, ambapo sasa Daktari Samia Suluhu Hassan atawahutubia wanatabora. Na ninachokielewa ni kwamba sasa huu utakuwa ni mkutano wa funga kazi, kwa maana Tabora nzima itasimama hapa. Mheshimiwa Rais atawahutubia wanatabora na kuwaomba kura kwa ajili ya uchaguzi huu unaoendelea. Sasa ni kujibu kama jinsi ulivyouliza kwamba imekuwa ni mila na desturi yetu tangu kipindi kirefu kilichopita kwamba katika mikutano mikubwa sana hii ambayo imekuwa ikifanyika katika viwanja vyetu vya Ali Hassan Mwinyi. Tumefanya kubadilisha venue kwa sababu kuu moja. Tumefanya na tumejiandaa kikamilifu zaidi ya namna ambavyo tulishawahi kujiandaa katika mapokezi ya viongozi wakuu wa kitaifa katika mkoa wetu. Sasa mwitikio wa watu waliojiandikisha kupitia mabalozi wetu, kupitia watu mbalimbali ambao wamepewa kazi na chama chetu ambacho kuhakikisha kwamba watu wanafika kwenye viwanja vile, kwa kweli mwitikio umekuwa mkubwa sana. Na mwanzo ule uwanja tulifikiria ungeweza kubeba watu 60,000 tu. Tena hao ni wakukaa katikati na wakukaa huku pembeni kwenye uwanja. Sasa mpaka sasa idadi ya Watanzania na wananchi ambao watakao kuwepo kwenye uwanja tunaiona inafika karibia watu 200,000. Unaweza kuona, na hawa watu wote wanatamani kupata fursa ya kumsikiliza Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa anahutubia na akiwa anawaomba kura. Na ninyi mnajua katika mkoa wetu mama huyu amefanya kazi kubwa sana katika sekta nyingi, na watu wana muhu mkubwa wa kuhakikisha wanaenda kumuona huyu Daktari Samia Suluhu Hassan, mwana mama aliyefanya mambo haya makubwa ni nani? Yukoje? Wale ambao bado hawajapata nafasi ya kukutana naye live, wengi wanafikiria kwamba ni mama wa aina yake. Kwa hiyo kwa kweli wameamka kwa mwitikio mkubwa sana kwenda kumsikiliza. Sasa tukaona viwanja vile na namna ambavyo na namba hii ambayo nimeisema kwa kweli haviwezi pekee haviwezi kustamili kubeba uzito wa jambo. Tukaona tutafute eneo ambalo ni kubwa lenye uwezo wa kubeba watu wengi ambao wanaweza kubebwa watu 300,000 mpaka 400,000. Tumetafuta sana, tumehangaika sana kwa kweli. Eneo pekee ambalo tulilopata ambayo ni open space kubwa ambayo inaweza kufanya jambo hili ni hapo katika viwanja vya Nane Nane.
Ni katika viwanja vya Nane Nane.